Wĩkĩte ũguo rĩngĩ. Gũkuagwo mũtheri na ndirĩ ndakwarĩria, no ndũkangũthe rĩngĩ ndagũthaitha.
Kĩrĩa kĩrume nĩ kĩrumio na igũrũ, ũrĩa mũrume nowe ũkĩmũrathima. Ngai he maitho nyone rũciũ rwakwa, na ndaruona ngathimĩra baba. Kĩrĩa kĩrume nĩ kĩrume na igũrũ, ũrĩa mũrume nowe ũkĩmũrathima. Ngai he maitho nyone rũciũ rwakwa, na ndaruona ngathimĩra baba. Bunda yoririe Balamu, githĩ ti niĩ ndigiri ĩrĩa yaku, ũkoragwo nayo hingo ciothe, nĩũrĩ wona ngwĩkĩte ũguo rĩngĩ. Bunda yoririe Balamu, githĩ ti niĩ ndigiri ĩrĩa yaku, ũkoragwo nayo hingo ciothe, nĩũrĩ wona ngwĩkĩte ũguo rĩngĩ.
Praise the name of the living God. Na mimi nataka kuongea kuhusu God's favor, kibali cha Mungu. Haleluya. Kama kuna kitu mimi nimekuwa nikiomba Mungu kila wakati ni kitu kinaitwa favor from God. Amen. Maana ukiwa na favor ya Mungu, haijalishi utakuwa wapi, utaendelea. Praise the name of the living God. Haijalishi hali itakuwaje, mtu aliye na kibali cha Mungu huwa anatokea. Amen. Huwa anaendelea. Praise the name of the living God. Hata kama atasukumwa mpaka afikishwe gerezani kwa sababu ya favor ya Mungu, bado atatoka. Amen. We need God's favor. Hallelujah. Hata tunapomaliza mwaka, kile ninaomba ni kibali cha Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kufika mwezi huu, it is by God's favor. Amen. Si kwa sababu tumejua kuliko wengine, si kwa sababu tumejipigania kuliko wengine, ni kitu kinaitwa the favor of God. Geukia jirani mwambie ukiniona ni kibali cha Mungu. Hey, murore wega umwere, mwambie ukiniona hapa it is God's favor. Hallelujah. Kibali cha Mungu. Maandiko yanasema malaika wale waliotokea, wale wachungaji wakawaambia ya kwamba utukufu kwa Mungu mbinguni na kibali kwa watu wake aliyowaridhia. Amen. Sisi ni watu wa kibali. Ai, sisi ni watu wa kibali. Sisi ni watu wa kibali. It doesn't matter vile kunaonekana, hata wakati wa corona bado tumekula, bado tumekunywa, bado tumevaa, bado tumelipa rent, bado maisha imeendelea kwa sababu ya kibali ya Jehova. Hallelujah. We are God's of favor. We are people of favor. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu kizuri kama kuwa na kibali ya Mungu, Mungu wa mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. God's favor. Asubuhi nilipokuwa nasoma neno la Bwana, Bwana akanipa maneno haya, akaniambia, ambia watu wangu kuhusu my favor. Amen. Haijalishi vile wanaonekana, haijalishi vile wanakaa, but my favor ikiwa katika maisha yao, it is enough. Amen. The favor of God is enough. Praise the name of the living God. The favor of God is enough. Haijalishi kama wewe ni mzee, when the favor of God is upon your life, it is enough. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. God's favor. Kibali cha Mungu ni cha muhimu sana. Kibali cha Mungu kinafanyanga mambo ambayo watu wanashangaa. Wanabaki wakiulizana ni nini imeendelea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na nimewaeleza kama kuna kitu kila siku wanaambia Mungu, give me favor. Bwana Yesu asifiwe. Give me favor. Mara nyingine nimeenda kwa mazishi mpaka huyu ndugu alikuwa ananiuliza, pastor, na wewe unahubiri kwa mazishi hapa. Inaitwa favor. Leo pia jirani mwambie inaitwa favor. Wakati mwingine hata naenda bila kubeba Bible, nafika hivi naambiwa na wewe ndio unatupea neno. Haleluya. Wakati mwingine unashangaa, unashindwa, hii inaitwa God's favor. Praise the name of the living God. Bwana Yesu Watu, si kwa sababu nina pesa kuliko watu, si kwa sababu nina neno sana kuliko wengine. It is only God's favor. Ambia jirani, you need God's favor. Geukia mtu mwambie unahitaji kibali cha Mungu na utaacha kung'eng'ana. Amen. Ukiwa na kibali cha Mungu haung'eng'ani. Haleluya. Nilipokuja hapa Matisi, kuna watu walijaribu kunipinga pinga, lakini nikaambia watu mimi natembea na kibali cha Mungu. Haleluya. Na sitang'eng'ana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Sitang'eng'ana because of the favor of God. Maana favor ya Mungu huwa inatengeneza njia mahali hakuna njia. Favor ya Mungu huwa ina provide mahali kunahitajika. Favor ya Mungu huwa inaokoa mtu mahali ambapo amesukumwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Favor. Bwana Yesu asifiwe. Favor. Mwimbaji mmoja akasema favor ya Mungu ndio inafanyanga watu wanapanda gari kizee wanaacha mpya. Sio kitu kingine, si uchawi. Favor ya Mungu. Haleluya. Ndio inafanyanga watu wanatoka mbali wanakuja kununua kwako. Haleluya. Favor ya Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Ndio inafanyanga unaenda mahali haujulikani na milango inafunguka. Amen. Favor ya Mungu. Naomba wapendwa, tutambue favor ya Mungu na ili tuache kung'eng'ana na kustruggle katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona Yusufu ang'eng'ani because of God's favor. Haleluya. Akiuzwa hakatai, anajua nina kibali cha Mungu. Hata mkiniuza sitakufa, bado nitaendelea kuishi kwa sababu nina favor ya Mungu. Usiogope wale wanakuuza, usiogope wale wanakusaliti. Ukiwa na favor ya Mungu bado utaendelea, bado utasurvive. Haleluya. That's why mimi siogopi. Hata watu wakisema hapa kuna maneno ya mashaitani, mimi ninajua ni favor. Mimi ninajua ni favor. Haleluya. Tingiza mtu mwambie ni favor. Hey, ndio mwana mwambie ni favor, ni favor, ni favor, ni favor. Amen. Watu hawajui favor ya Mungu, wanaonanga ni kama kuna ushaitani. Wacha nikuambie, it is God's favor. Haleluya. Mtu anafika gerezani na anakuwa prefect ya wengine. It is God's favor. Mtu anafika kwa nyumba ya Potiphar na anakuwa manager wa kila kitu. It is God's favor. Mtu anakuwa nchi ya kigeni na anakuwa prime minister. It is God's favor. Naomba kibali cha Mungu kifanye kazi katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. We need God's favor. Si mambo mengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kama kuna kitu unatakana kila siku kuambia Mungu ni kuambia give me favor. Nikitoka na hii mlango, give me favor. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Juzi dada wetu Mama Karanja alikuwa anaenda kupeleka mtoto shule. Nikamwandikia hapo nikamwambia God mercies and God's favor be with you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Aliporudia akaniambia, Pastor, mimi nashukuru Mungu. Nilipata neema na kibali. Na nikapata hostel ndani ya shule. Praise the name of the living God. We need favor of God in our life. Wacha tuone matukio kadhaa kwa Biblia ninapoongea kuhusu kibali cha Mungu. God's favor. Kwanza, favor ni nini? Favor is an act of kindness or goodwill. Favor is an act of kindness. Ni tendo la kufanyiwa ukarimu. Amen. Yaani unafanyiwa tu ukarimu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Si kwa sababu labda hata unastahili, lakini unafanyiwa upendeleo. Haleluya. Mungu anakupendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Yusufu alikuwa bora kuliko ndugu zake? Hapana, lakini Mungu alimpendelea. Amen. Na akamchagua Yusufu juu ya ndugu zake. Praise the name of the living.
Nikawaambia nimependelewa. Si mambo ya uzee hapa. Ni kupendelewa. Na si kupendelewa na watu, ni kupendelewa na Mungu. Haleluya! Akanipendelea. Amen. Akanitoa kule Kikome. Hata sijawahi hubiria mtu mwingine, sijawahi kuwa na kanisa lingine. Akakuja akanipanda Matisi katikati ya watu ambao siwajui. Angalia jirani, mwambie huyu jamani wa kupendelewa huyu. Watu wakasema umeletewa mtoto, sijui hata wapi atapeleka wapi. Huyo mtoto bado ndio huyo anaendelea. Kwa sababu ya upendeleo. Amen. Sasa kuna watu wanapenda kupigana kwa kanisa. Pastor sijui aliona nini kwa huyo mtu, akampea kiongozi, sijui hata aonangi. Ni upendeleo. Upendeleo wa Mungu huwezi pigana naye. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema anachukuanga vyombo vilivyo vidhaifu kuaibisha vilivyo na nguvu. Anachukuanga vyombo ambavyo havina utukufu kuaibisha ambavyo vina utukufu. Kwa hivyo kama kuna kitu unahitaji ni favor ya Mungu. Haleluya. Wacha kupigana na watu. Ambia Mungu, I need your favor. I need your favor. I need your favor. I need your favor. Wacha kupigana na watu. Bwana asifiwe. Wacha kupigana na watu. Ukipigana na watu waliopendelewa hautafaulu. Sauli alijaribu kupigana na Daudi, hakufaulu, maana alikuwa na favor ya Mungu. Usipigane na watu. Ukiona mtu anaimba kukuliko, watu wanamfurahia, usipigane na yeye, hautafaulu, hautafaulu. Praise the name of the living God. Favor. Angalia jirani, mwambie God's favor. God's. Watu wakikupendelea wanaweza choka na wewe. Watu wakikupendelea kuna siku wanaweza kukugeuka, lakini Mungu akikupendelea, yeye ni mwaminifu mpaka mwisho. Haleluya! Hakuna siku atageuka, maana kwake hakuna kivuli cha kigeugeu. Amen. Akikupendelea, Daudi anasema nilikuwa kijana, sasa mimi ni mzee. Hata mimi naweza sema kama Daudi, nilikuwa kijana, sasa mimi ni mzee. Halo, na sijaona Mungu akimwachilia mwenye haki wake. Hata wakati wa korona Mungu hajawachilia wenye haki wake, wale aliowapendelea. Haleluya! Na waombea Mungu awapendelee, Mungu awapendelee. Wacha watu washangae, Mungu awapendelee. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama Masi, Mungu akupendelee. Mungu akupendelee. Haleluya. Store inakuwa empty, wanauliza kwani ni uchawi gani unatumia? Mahindi yako yote inaenda. Naitwa upendeleo wa Mungu. Nimekataa kuwa na dead stock kwa duka. Naomba kibali cha Mungu. Naomba kibali cha Mungu. Inua mkono mwambie Bwana naomba kibali. Bwana naomba kibali. Ni vibaya kuanga na vitu zimepitwa na wakati. Wewe ndio unatupa vitu. Nani alisema? Tumekataa katika jina la Yesu. Tunaomba upendeleo wa Mungu. Haleluya. God's favor. Na sisi tuliookoka tumeingia kwa territory ya God's favor. Aya, tuko kwa territory ya God's favor. Amen. Tuko kwa nafasi ya kupendelewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani mahali uliingia ni mahali pa kupendelewa. Hey, mwangalie wa nyuma, mwambie mahali huko ni mahali pa kupendelewa. Praise the name of the living God. Tumshangilie Mungu wetu anayetupendelea. Hallelujah. God's favor. Bwana asifiwe. Wacha kung'ang'ana na mambo mengi. Pray God's favor katika maisha yako. Kuna wadada wawili kwa Biblia walipendelewa na Mungu. Bwana Asifiwe. Tuangalie katika kitabu cha Luka. Okay, nimesema number 1. Favor is an act of kindness or goodwill. Number 2, favor is to treat with speciality. Favor is to treat with speciality. Yaani Mungu anakuhudumia kwa njia ya kipekee. Amen. Yaani unahudumiwa, yaani watu wengine saa ile wanamwagiwa chai hapo kwa meza, wanaambiwa wajiserve, wewe unamwagiwa na unapewa. Mpaka watu wanauliza kwani ana nini? Yaani unatreatiwa with speciality. Unatreatiwa kwa njia ya kipekee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafanyiwa kitu ambacho watu wengine hawafanyiwi. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu hawajaendelesha maendeleo ya kanisa zao. Ninapoona tunajenga, I see God's favor. Haleluya. Kuna watu walifunga chapter ya 2020 na tayari wameanza kuongea kuhusu 2021. I thank God maana chapter yetu ya 2020 bado inaendelea. Aya ya bado inaendelea. Praise the name of the living God. Inaitwa God's favor. God's favor. Praise the name of the living God. Kuna watu wamefunga 2020. Hata wanalalanga wakiota wakifikiri December imefika 31st. Madhame. Hallelujah. 2020 si mbaya. 2020 ni mzuri. It's the year of more progress. Hallelujah. It's the year of more progress. 2020. Praise the name of the living God. Okay. To treat with speciality. Mwaienda mahali mtu anahudumiwa mpaka unasikia vibaya. Na mlikuwa pamoja. Yaani vile wamemhandle. Wakati Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Mungu hufanya watu wake. Anawatreat with speciality. Mpaka watu wanashangaa. Kwa nini watu hao wanaendelea hivi? Kwa nini watu hao mambo haya yao inaendelea? Because we are treated with speciality. Unaona wakati Mungu alikuwa na hukumu Misri, Gosheni ilikuwa salama. Wakipigwa na giza, Gosheni kulikuwa na jua. Hao wanalala 24 hours. Wajamaa huko wanalala 12, wanaamka wanaendelea na shughuli, wanakuta huku bado kunalala. Unaweza imagine tu giza imepigia mpaka kwako. Eh? Ati hapo kwako Njoroge giza imekatia hapo. Wewe unaamuka unakuta huku bado kuna giza. Sasa ile Mungu anamwaga chawa na ujue ni Misri. Ay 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 ay. Ni Misri. Mungu anamwaga chawa, Gosheni hakuna chawa. Gosheni hakuna chawa. Watu hawajikunikuni. Naomba favor ya Mungu. Wengine wakimwagiwa chawa, mimi nabaki salama salamini. Haleluya! Gosheni, wakati watu wengine maji yao yote imekuwa damu, ukienda Gosheni unakuta maji fresh. Inaitwa God's favor. Si watu wa Israeli walikuwa wakamilifu sana. Inaitwa God's favor. Ambia mtu God's favor. Tusome Luka 1 mstari wa 23 mpaka 25. Okay, tunaweza soma mpaka 31. Luka 1 mstari wa 23. Being treated with speciality. Amen. Naomba Mungu anihudumie kwa njia ya kipekee. Mpaka watu wakiniangalia wanagega. Wanabaki wakiangalia na mdomo kwa sababu Bwana amenipendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amenipendelea. Praise the name of the living God. Okay. When his time of service was complete, he returned home. Tuendelee. After this, his wife Elizabeth became pregnant. For 5 months remained in seclusion.
Yake Elizabeth ilikuwa imefungwa na watu waliongea maneno, watu walisema mambo, alipata aibu, alichukiwa, lakini wakati kibali kilishuka, amen, wakati favor ilishuka, anasema Bwana amenionyesha kibali, ameniondolea aibu yangu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana amenionyesha kibali katika siku hizi, siku ambazo hazikutarajiwa. Watu hawangefikiri ninaweza zaa, watu hawangefikiri ninaweza endelea, lakini Mungu amenionyesha kibali. Yawezekana watu wamemaliza na wewe, ninaomba kibali kishuke, wakuwe na stori mpya ya kile Bwana amefanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Akasema katika siku hizi, he has shown me favor. In fact, alikaa miezi 5 kwa nyumba akistuka. Yaani 5 good months amekaa peke yake akistuka, anashika tumbo anasikia na ni mtoto. Watu walikuwa wamesema hawezi zaa. Watu walikuwa wamesema kazi yake tu ni kusumbua, kazi yake tu hapo ni kukula tu. Lakini God's favor came. Na kibali kilipokuja akasema Bwana ameniondolea aibu yangu. Naomba aibu ya mtu iondoke katika jina la Yesu. Haijalishi ni aibu gani imekufuata. I pray that the favor of God will come upon your life na kila aibu iondoke katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana ameondoa aibu katikati ya watu wangu. Amen. Watu waliokuwa wanakaa na yeye walimchukia, walimsemanga, walimsengenya, walimtenga, lakini kibali cha Mungu kilipokuja, nilikuwa nasoma pale chini, maandiko yanasema majirani wakasikia, relative wakasikia. Haleluya!
Bwana asifiwe. Wale walikuwa wanamsemanga wakasikia. Wakasikia nini? Ati Elizabeth. Ati nini? Elizabeth wa nani? Wa Zakaria. Mnasema nini? Wa Zakaria. Elizabeth amefanya nini? Alifukuzwa na mzee. Kama unangoja afukuzwe. Mzee yake ameoa mke mwingine. Hapana, Elizabeth wa Zakaria ni mjamzito. Elizabeth wa Zakaria.
Naomba watu waanze kusema story mpya katika jina la Yesu. Naomba watu wawe na story mpya kuhusu maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waseme ule mama ambaye alikuwa anavaa nguo ya yellow, siku hizi anachapa masuti. Ule dada alikuwa na viatu moja, siku hizi anabadilisha, sijui alienda kwa shetani gani. Haleluya. Unawaambia it is God's favor. It is God's favor.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Favor. Huyu mama akatambua ni kibali. Turudi katika Kiingereza tu. Favor and taken away my disgrace among the people. Tuendelee. In the sixth month, God sent the angel Gabriel to Nazareth, a town in Galilee, to a virgin pledged to be married to a man named Joseph, a descendant of David. The virgin's name was Mary. The angel went to her and said, "Greetings, you who are highly favored." Salamu, wewe uliyebarikiwa. Amen. Wewe uliyepata upendeleo. Haleluya. Chatumie jina ndio mzuri. Haleluya. Mariamu anakutwa, msichana wa kanisa, anatokewa na malaika, anaambiwa Mariamu, pokea salamu. Salamu Mariamu, wewe uliyependelewa sana. Amen. You who is highly favored. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuendelee, inasema nini? The Lord is with you. Mary was greatly troubled at his words and wondered what kind of greeting this might be. But the angel said to her, "Do not be afraid, Mary. You have found favor."
Do not be afraid. Msiogope, tuna kibali cha Mungu. Msiogope vile uchumi unatingika, tuna kibali cha Mungu. Msiogope vile kazi zinaharibika.
Tuna kibali cha Mungu. Msiogope vile jamii zinasambaratika. We have the favor of God. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mary akaambiwa usiogope.
Una kibali cha Mungu. Geukia mtu mwambie usiogope. Mwangalie vizuri mwambie usiogope. Geukia huyo mwingine mwambie usiogope. Mwambie the favor of God is with you. Hallelujah. Hallelujah. Hey, hallelujah.
Usiogope vile kunaonekana. Usiogope vile kunasemwa. Usiogope vile watu wanaona. Amen.
The favor of God is upon you. And that favor will change your story. Praise the name of the living God. Mary akaambiwa,
Do not be afraid,
Mary. You have found favor with God. You have found favor with God. Not with men, not with your relatives, not with the Sonkos,
but with the Father of heaven you have favor. Amen. Na ukiwa na favor ya Mungu
ata connect mambo mengine yote. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Favor ya Mungu ina connect mambo mengine yote. Hata pesa inakutafuta badala ya wewe kuitafuta. Utajiri inakutafuta badala wewe itafute. Because of kitu kinaitwa favor. Hallelujah. Elizabeth hakuwa anaenda kutafuta mtoto tena, alikuwa amemaliza hiyo story. Lakini favor ilipokuja ikamtafuta. Amen. Ikampata mahali alikuwa, ikamwambia ile story ulikuwa umemaliza ilikuwa haijaisha. Praise the name of the living God.
Naomba hiyo story umemaliza, bado haijamalizwa na Jehova. Bado ana jambo anakusudia, bado kuna kitu anataka kufanya. Amen. Na ndiye amekutuma nikuambie kitu cha muhimu ni kutambua favor
yake katika maisha yako. Praise the name of the living God. Favor ndio ilitoa mtu anaitwa Mefiboshethi Lodebar, ikamleta katika meza ya mfalme. Hata kama miguu ilikuwa imevunjika, akaambiwa ficha chini ya pazia na uendelee kukula kwa meza, wachana na miguu. Angalia jirani, mwambie wachana na makasoro yako. Enjoy the favor of God. Ai, mwambie enjoy the favor of God.
Hey, geukia mtu mwambie wachana na makasoro yako. Kuna watu wana concentrate na makasoro yao. Mimi niliachia standard 7, mimi niliachia standard 2. Wachana na makasoro yako, kaa katika meza ya Bwana na ukule vinono vya Bwana. Amen.
Nani alikwambia Mungu anaja na certificate zako? Nipungie mkono. Ai, nipungie mkono. Hiyo masomo yako tu ni government inahitaji, lakini si heaven. Hapa anaonekana, nikasema na watu hapa wanaonekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani mtu anasumbuliwa tu na shetani aondoke. Miaka inaenda, siku zinaenda, unapitwa na kile Mungu anataka kufanya kwa maisha yako. Maana kila siku uko na mizigo. Sasa hivi watu wanataka Mungu anataka kushuka, anakuta umepaa. Unaenda wapi?
Favor will just locate you where you are. You don't need to change areas. You don't need to change businesses. You don't need to change churches. You just need to trust God and be faithful to God, and the favor will locate you. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ya, mimi sihitaji kubadilisha kanisa niwe na dini nyingine ati ndio nikuwe pastor mkubwa. Hapa imenitosha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ruth alikatalia Naomi. Wakati Orpa aliamua kuenda, Ruth akasema Naomi sikuachi. Alafu shangaa, baada ya kufuata Naomi akapata favor. Yeye ni shosho wa Yesu. Ruth ni shosho wa Yesu. Kwa sababu alikaa mahali mpaka favor ikamlocate.
I pray that favor will locate you. Wacha kujisumbua na kuhamahama na kuzunguka. Just wait upon the Lord. He will locate you. Amen.
Mimi hata nasumbuliwa na watu wengine wakati mwingine wanasumbuka.
Will pay. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu mimi sijisumbua because I know how God operates. Praise the Lord. Na kama Mungu amekusudia utaenda na utaenda, utaenda tu. Watu watashangaa tu Mungu anafungua majia unaenda. Amen. Wanauliza na huyo na hajasoma ameendaje? Si niwaeleza hapa kuhusu shosho mmoja. Alienda Amerika tu na alikuwa ameota zamani ati ataenda Amerika akiwa msichana. Akakora akakuwa mzee, hajawahi enda. Kamjukuu kamoja tu kakaenda. Siku ya graduation akasema shosho aletwe. Maana wakati wa favor ya Mungu kufanya kazi imefika.
Praise the name of the living God. Geukie jirani mwambie usijichanganye. Ai, mwangalie mwambie usijichanganye. Wacha kuzunguka zunguka na kusumbuka. Just wait. God favor will locate you. Kama Mungu anataka uwe pastor, he will locate you. Hallelujah. Kama Mungu anataka ukuwe kiongozi, he will locate you. Amen. Wacha siasa na vita na maneno mengi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ni mtu ambaye ninaamini katika divine move of God. Kuwa mimi pastor kwenu hapa, ninajua ni Mungu. Na ndio saa ingine sitishikangi. Ukileta kisirani ninakuangalia na kushangaa. Maana ninajua mimi hapa niko ni Mungu. Si mimi na sikujichorea. Mtu fulani aliniambia si apply, nikamwambia siwezi apply. God favor will locate me. Kama Mungu ana haja, he will locate me. Na hakuna mtu anaweza mzuia. Mungu anapenya penya hivi, Jesse anajaribu kumzuia asilocate Daudi. Mungu anasema wewe wacha ujanja, lazima Daudi apatikane. Lazima apatikane. Mafuta inakataa kumwagika mpaka Daudi anaitwa. Amen.
God's favor will locate you. God's favor will locate you. I pray that God's favor locates you in the name of Jesus. Usiseme biashara yangu iko ndani sana. You need God's favor. Watu wanaweza toka kwa lami wakuje huko ndani wanunue kwa duka yako kwa sababu ya favor ya Mungu. Amen.
Watu walienda jangwani kuona Yohana Mbatizaji. Jangwani na hakuna supermarket. Na hakukuwa na kiosk. Mpaka Yesu akauliza, mlienda kuona nini? Jangwani. Inaitwa God's favor. God's favor. Mimi nilipokuwa nafanyika pastor ama nilipopewa nafasi ya kuwa pastor, nilikuwa nimeambia Mungu hata mashambani, I'm ready to go. What I know, kama favor yako itakuwa na mimi, they will come. Watakuja. Utaona watu wanaendesha maprado wanaingia msituni. Wanauliza mnaenda wapi? Kwa Pastor Maina. Mungu anaitwa Mungu. Watu wanaingia huko na maprado. Zinakwama, lakini wanasema tunaenda kwa Pastor Maina. Afadhali wasukume lakini wafike kwa Pastor.
Angalia jirani, mwambie God's favor. Mwambie God's favor. Sometimes tunajisumbua mpaka tunakaa kama makafiri.
Amen. Maana hatuelewi huyu Mungu wetu. Bwana asifiwe. God favor will locate you. Elizabeth akawa located. Mariam akawa located. Hata na wewe,
the favor of God is locating you. Praise the name of the living God. Mambo itabadilika. Mambo itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Number 2,
God favor comes at God's appointed time.
Kibali cha Mungu huja katika wakati wa Mungu. God's appointed time. Una imagine miaka ngapi Elizabeth alikuwa amekaa? Watu walikuwa wamemalizana na yeye na wakasema huyu hatawahi kuwa mama, huyu hatawahi zaa. But God's favor ikakuja katika wakati wa Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ana wakati wake wa kuachilia mambo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. God's favor comes at God's appointed time. God's appointed time. Kuna watu wanang'ang'ana kufanya mambo na inashindikana, maana wakati wa Mungu haujafika.
Bwana asifiwe. Wakati wa Mungu haujafanya nini? Haujafika. It's good to know God's favor. Huwa ina operate na kitu inaitwa God's appointed time. Ilikuwa imefika wakati wa Yohana azaliwe na Mungu akakuja, na kwa sababu Yohana alihitajika atengeneze njia kwa sababu ya Bwana. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Number 2, number 3. God's favor deals with our disgrace. Kibali cha Mungu hushughulikia aibu zetu. Mahali tungeaibika, mahali tungeonekana ni kama sisi sio kitu, favor ya Mungu huja kushughulikia aibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inashughulikia aibu zetu. Huyu dada alikuwa amepata aibu, alikuwa amechekelewa, alikuwa ametukanwa, alikuwa ameonewa, lakini favor ikakuja ikaondoa aibu. Amen. Naomba favor ya Mungu kwa maisha yako iondoe kila aibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Iondoe aibu. Bwana asifiwe. God's favor. Jambo lingine, God's favor deals with impossibilities in our lives. Favor ya Mungu hushughulikia mambo yanayoonekana hayawezekani. Ilikuwa imeonekana haiwezekani Elizabeth kuzaa, lakini favor iliposhuka, the impossibilities became possibilities. Hallelujah. Inaweza onekana haiwezekani wewe kuwa kitu, wewe huwezi tajirika, but when favor comes, the impossibilities become possibilities. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata mimi iliwezekana, ilionekana siwezi kuwa pastor. Mpaka my dad mwenyewe na amenizaa na amenilea. Akaulizwa kama naweza kuwa pastor, akasema sioni. Sioni. Haleluya. Haleluya. Sasa siku hizi na yeye nyumbani ananiita pastor. Pastor une. Na imagine ukiitwa na baba yako. Namwangalia tunafurahi. Haleluya. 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 When favor comes, it deals with impossibilities and it makes them possible. Mahali watu walikuwa wanasema hautapita, unapita. Mahali watu walikuwa wanasema hautatoboa, unatoboa. Haleluya. Wanabaki wamenyesnes. Ndio vile. Maandiko yanasema watu waliposikia wakashangaa. Ati nani? Elizabeth. Ana nini? Mimba. Ya nani? Ya Zakaria. Zakaria, Zakaria na ndio ameishi miaka yote. Favor. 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 I favor. Favor. Huwa na deal with impossibilities. Wakati Mariamu anatokewa na Mungu anaambiwa na utazaa, utapata mimba. Anasema itawezekanaje? Anaambiwa hiyo usijali, favor. Favor. Angalia jirani mwambie favor. Ai, mwangalie mwambie favor. Ai, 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 ai. Mariamu alikuwa hana ujuzi wa wanaume. Alikuwa hajawahi lala na wanaume. Anauliza itawezekanaje? Anaambiwa favor. Amen. Favor itashughulikia hiyo impossibilities zilizo katika maisha yako. Naomba favor ya Mungu ionekane katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ningependa kutaja katika kuhusu favor. Favor, God's favor changes our story. Kibali cha Mungu hubadilisha story ya maisha yetu. Haleluya. Yeah. Watu walioonekana hawawezi kuzaa wanaitwa mama watoto. Haleluya. Watu walioonekana kwamba hawawezi kufanya chochote wanaitwa waheshimiwa. Praise the name of the living God. Favor hubadilisha story. Amen. Favor hubadilisha story. Favor hubadilisha story. Geukia mtu mwambie story yako na ibadilike.
Kupitia favor ya Mungu katika jina la Yesu. Hey, may your story change in the name of Jesus. Watu ambao wanaona ni kama huwezi jenga nyumba ya mawe, may your story change in the name of Jesus. Watu ambao wanaona ni kama watoto wako hawezi faulu, may the story change in the name of Jesus. Watu ambao wanaona ni kama ndoa yako haitaendelea, may the story change in the name of Jesus. Favor changes the story.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji favor ya Mungu. Na mimi nawaombea favor. Hii mwezi ikuwe ya favor. Hii mwezi iwe ya favor. Hii mwezi iwe ya favor. Praise the name of the living God. Wacha nikupe tu mambo kadhaa ambayo ina provoke favor ya Mungu. Mambo ambayo huchokora kibali cha Mungu mpaka kinashuka. Bwana Yesu asifiwe. Andika tu mambo haya. Number one, living a righteous life. Kuishi maisha ya haki. Maandiko yanasema Zakaria na mke wake walikuwa wenye haki, lakini hawakuwa na mtoto. Amen. Walikuwa wenye haki, lakini hawakuwa na mtoto. Kuwa mwenye haki katika maisha yako. Fanya mambo ya ukweli na mambo yanayofaa in your life. Hata kama watu wengine hawaoni na hawa appreciate, kuwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mliona Fejo na Rafa? Hiyo story ya Fejo na Rafa mliona? Ya watoto wenye walikuwa wanang'ang'ania Fejo na Rafa wa duka. Mpaka wanatukanana. Wanaitana mukamo. Haleluya. Lakini mwenye duka akawasaidia. Akachukua vitu. Akawapea Fejo akaenda nyumbani, naye akaweka video na hata hakujua itafanya nini. Na ilikuwa imekaa almost a year. Mtu wao mmoja tu akakuja akaiona akaitupa kwa social media. Huyo mzee alitumiwa 15,000 na Deputy President of Kenya kwa sababu ya Fejo na Rafa. Alifanya mambo ya haki. Alifanyia watoto mambo mazuri. Amen. Praise the name of maisha ya watoto ikabadilika. Deputy akasema yule aliyesababisha na akumbukwe.
Ai, naomba ukumbukwe. Kama umewahi sababisha watu wengine wafurahi, naomba ukumbukwe katika jina la Yesu. Kama umewahi sababisha maisha ya watu ibadilike, naomba ukumbukwe kwa sababu ya mambo ya haki
ambayo umefanya. Mordekai alikuwa watchman. Watchman. Ngagigeukia jirani mwambie watchman. Lakini alitolewa kwa gate. Akavaa nguo ya kifalme. Akawekwa kwa farasi ya mfalme. Akazungushwa kwa mji. Kwa sababu kuna tendo la haki aliwahi fanya na lilikuwa limesahaulika, but wakati favor ilimlocate,
Ai, wakati favor ilimlocate, lazima akumbukwe kwa mambo ya haki
aliyofanya. Tufanyange mambo ya haki, tuishi maisha ya haki, itaprovoke favor ya Mungu. Praise the name of the living God. Maandiko yanaongea kuhusu Miriamu na rafiki yake, maana walikuwa hawajaoana, ndio walikuwa wameengage, wanataka kuoana, rafiki yake Yusufu. Lakini maandiko yanasema Yusufu na Mariamu walikuwa wenye haki. Wenye haki. Tufanye mambo ya haki. Fanyia mambo watu mambo inayofaa. Bwana Yesu asifiwe. Usijali kama hawakukumbuki. Usijali kama hawa appreciate. The days of days, favor of God will locate you. Na watu watashangaa. Praise the name of the living God. Number 2, trust God without wavering. Mtumainie Mungu bila kuyumbayumba. Hata kama hauna. Maandiko inasema hawakuwa na mtoto, lakini bado Zakaria alienda kuvukisha uvumba. Amen. Alifika kwa madhabahu kutoa dhabihu zake, kufanya huduma. He trusted God without wavering. Tuna shida nyakati zetu. Watu wakikaa na mashine na wasumbua muda mfupi, wanaondoka, wanaenda kutafuta njia zao. Zakaria Na Elizabeth walidumu kwa madhabahu. They trusted God without wavering. Si kwamba hakukuwa na wachawi, si kwamba hakukuwa na waganga wakati wao, but they choose to trust God. Mtumainie Mungu bila kuyumbayumba. Mama Karanja, usiyumbeyumbe, usitafute tafute mashortcut ati ndio ukuwe celeb. Wewe tayari ni celeb. Hata mimi nakuwa celeb. Unajua sisi ni mastaa. Abraham alipokuwa anaangalia juu akaambiwa hizo nyota ni watoto yako. Na mimi ni mmoja wao. Mimi nakuanga star. Ni vile tu Kenya haijanitambua, lakini mimi ni star. Bwana asifiwe.
Trust God without wavering. Number 3, remain in God's covenant. Kaa katika agano la Mungu. Wacha kuchanganya mambo. Remain in covenant. Maandiko yanasema Elizabeth na mume wake walikuwa watu wa nyumba ya Lawi. Nyumba ya Lawi ilikuwa na agano na Mungu ya kwamba wao watakuwa makuhani.
Bwana asifiwe.
Na wakakataa kujichanganya, wakadumisha ile agano.
Remain in God's covenant. Wacha kuondoka ondoka kwa maagano ya Mungu, unaenda kwa ya shetani, unaenda sijui, kaa kwa maagano ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anapenda kitu kinaitwa covenant. Kuna lugha kadhaa kwa Biblia. Lugha moja ya Mungu ni covenant. Lugha ingine ya Mungu ni nadhiri. Lugha ingine ya Mungu ni ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe.
Ukielewa hizo lugha,
Hata unaachana na watu. Hallelujah. Hallelujah. Remain in God's covenant. Number 4, be committed to do the will of God. Be committed to do the will of God. Hii ni mambo ambayo ina provoke favor ya Mungu. Inachokora. Haya, mpaka Mungu anasema siwezi jizuia, lazima Mama Saimo ainuliwe. Siwezi jizuia, lazima Baba Kenya ainuliwe. Siwezi jizuia, lazima Maina ainuliwe. Siwezi jizuia, lazima Nekesa ainuliwe.
Maana amedumu
kufanya mapenzi yangu. Hata wakati watu walikoroga, he remained to do my will. Praise the name of the living God. Remain in the will of God. Napenda Yusufu, hata wakati amesukumwa na mke wa Potifa, anamwambia mama, sikia, I will not do such a foolish thing.
Siwezi fanya upumbavu wa aina hii.
Siwezi lala na wewe. Nitasimamia mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Watu wengi wanajichanganya, wanakatakata kufanya mapenzi ya Mungu. Maandiko yanasema tuzidi kufanya mapenzi ya Mungu, maana yeye ajaye anakuja na hata kawia. Praise the name of the living God. Fanya mapenzi ya Mungu. Praise the name of the living God. Namba ya mwisho, be contented in God. Tosheka ndani ya Mungu.
Be contented in God. Watu wengi wanasumbuka maana hawajielewi wakiwa ndani ya Mungu. Tosheka ndani ya Mungu.
Amen. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Elizabeth na mume wake walitosheka ndani ya Mungu. Wakakubali kama Mungu umeamua tukae hivyo, tuko tu. Wakatosheka. Leo watu hawatosheki. Unakuta wanajichanganya, wanatafuta njia za ujanja, wanajificha pasta because they are not contented in God. Hakuna haja. Bwana asifiwe. Tosheka ndani ya nani? Ya Mungu. Wacha kutafuta vitu na majia yako. Be contented in God. Na utaona vile Mungu hufanya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu nimejifundisha ni kutosheka. Ni kutosheka ndani ya Mungu na kungoja tu Mungu. Haleluya. Mambo mengi huwa ninaona kwa maisha yangu, it's just from God. Ningekuwa nimefanya mambo mengi labda kupitia corruption kwa hii kanisa na mambo yangu yote. Lakini ninatosheka ndani ya Mungu.
Haleluya. Huwa anatosheka na kuridhika katika Bwana. Simama kwa miguu yako. Katika Mungu. Wacha kujaribu kutafuta mambo mengine nje ya Mungu. Hiyo ndio ninamaanisha. Wacha kwenda nje ya nani? Just be contented in God. Akitaka upate nyumba, he will just give you. Akitaka uolewe, he will give you a husband. He will give you a wife. Si lazima uende uzunguke zunguke huko. Be contented in God. Kama ni mtoto unataka, be contented in God. Usisumbuliwe na watu na pressure ya watu mpaka unaenda njia zenye hazifai. Be contented in God. Be happy, serve God. Be delightful in the Lord. Na utaona uaminifu wa Mungu. Hiyo ndio ilifanya Elizabeth. Mimi nashangaa. Biblia inasema walikuwa wenye haki, walikuwa makuhani, walikuwa wanafukisha uvumba, lakini hawakuwa na mtoto. Na hiyo mambo yote walikuwa wametosheka ndani ya Mungu. Inasema nini? Tusome. Hai, tusome vizuri. Leo hamjasoma, si tusome. You bless the righteous. You surround them with your favor as with a shield. Hallelujah. For surely, O Lord, you bless the righteous. You surround them with your favor like a shield. Shield ni ya kufanya nini? Kuprotect, kukukinga. Favor itakukinga. Favor itakukinga.
Your favor upon our children. We pray your favor upon the work of our hands. We pray your favor, Jehovah. Ikatuzunguke katika jina la Yesu. Tunaomba kibali chako kikatuzunguke Jehova. Ramazakatalabashandalababozai. Stori zetu zibadilike, stori zetu zibadilike kwa utukufu wa jina lako, kwa sababu ya favor. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunaomba favor yako, favor yako Bwana. Tunaomba favor, tunaomba favor. Rimazakatalabashandalababozai reketelemezikayandalababozia robozakatalabashetebayandalababozai. We pray your favor, Lord, to surround us in the name of Jesus. Tunaomba kibali chako Bwana kikatuzunguke, kikatuzunguke katika jina la Yesu. Oh, riatolomozikayandalababozai. We pray your favor. We pray your favor. Haijalishi kama wewe ni mzee, favor of God huwa inashuka kwa wazee na kwa vijana. Mariamu alikuwa kijana, Elizabeth alikuwa mzee, lakini favor ilishuka. Inua mikono nikuombee katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa watakatifu hawa umewaleta leo wasikie neno lako. Uliniambia niwaongeleshe kuhusu favor yako, ya kwamba hiyo ndio italeta utofauti ndani ya maisha yao. Ninawaombea sasa kwa jina la Yesu, favor yako ishuke juu ya maisha yao, favor yako iwazunguke katika jina la Yesu Kristo. Stori zao zibadilike, yale mambo yanaonekana hayawezekani yakawezekane katika jina la Yesu. Naomba favor yako iwalocate, haijalishi mahali wako, yawezekana wako Lodebari na hata miguu yao imevunjika, hawawezi kujipeleka mahali, lakini favor yako iwainue, favor yako iwatoe Lodebari, iwapeleke Jerusalem, iwapeleke katika meza ya mfalme. Naomba favor iwalocate, naomba favor ilocate watoto wao, naomba favor ilocate biashara zao, naomba favor ilocate maono yao. Favor yako Jehova, kama vile ilivyolocate Elizabeth, kama ilivyomlocate Mariamu. Naombea vijana favor, naombea wamama favor, naombea wazee favor yako, wapendelee Jehova Ngai kwa utukufu wa jina lako Bwana wa neema. Ninakubariki, ninakuinua kwa sababu wewe ni mwaminifu. Twakushangilia maana unatuzunguka na favor, unatuzunguka, tunakushangilia. Asante kwa favor yako Bwana, asante kwa favor yako. We give you praise and glory in the mighty name of Jesus. We pray and believe. Amen. Tukiwa tumesimama tumshangilie Bwana vizuri.
Amen. Wewe ambaye umetusikiza katika channel hii ya YouTube, neno la Bwana linasema wakati wa kibali cha Mungu ni sasa na wakati wa wokovu ni sasa. Kama haujaokoka, unaweza kumpa Yesu maisha yako na kibali cha Mungu kiwe juu ya maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nimetambua mimi ni mwenye dhambi. Ninakualika katika maisha yangu, unisamehe dhambi na makosa yangu. Kuanzia leo naomba uwe Bwana na Mwokozi juu ya maisha yangu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeokoka. Amen. Mungu akubariki kama umeokoka. Ningeomba ujiunge na kanisa mahali watakatifu wanakusanyika, na ili uweze kukua na kuimarika katika maisha yako ya kiroho. Kama uko maeneo haya ya Kitale, na kualika hapa kwa kanisa hili la Full Gospel Churches of Kenya, Spring of Life Center, mahali ambapo mpendwa utaimarika na kukua katika Bwana. Mungu akubariki. Amen. Tumshangilie.
Habari njema ya ufalme, Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema ya ufalme. Mafuta huvunja nira, huondoa mizigo mizito, maovu inaharibiwa kwa kutiwa mafuta na Roho. Mafuta huvunja nira, huondoa mizigo mizito, maovu inaharibiwa kwa kutiwa mafuta na Roho. Yesu alipokuwa nyikani, kajaribiwa na shetani kwa kutiwa mafuta na Roho, kasema